Jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya nguo ni mwendelezo wa video za ujasiriamali zinazotengenezwa na Tan Business Channel. Unapotaka kuanzisha biashara ya nguo, kuna changamoto mbalimbali ambazo utakutana nazo. Moja kati ya hizo changamoto ni jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya nguo. Ni muhimu ufahamu kuwa biashara ya nguo huanzishwa kwa madhumuni ya kutosheleza mahitaji ya wateja. Kwa hiyo, uamuzi wowote utakaofanya ni muhimu kwanza kumfikiria mteja. Video hii inaeleza jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya nguo kutokana na makundi mbalimbali ya wateja. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Kuchagua wateja wa biashara ya nguo. Kabla hujafanya uchaguzi wa wateja wa biashara ya nguo, ni vizuri kwanza utafakari aina ya wateja wa biashara ya nguo. Kuna aina kuu nne za wateja wa biashara ya nguo ambao ni kama ifuatavyo. Moja ni wateja wa kipato cha kawaida, mbili ni wateja wa kipato cha kati, tatu ni wateja wenye uwezo mkubwa wa kifedha, na nne ni wateja wa aina ya nguo maalum. Unachotakiwa kufanya ni kuchunguza changamoto za wateja wa aina nne za biashara ya nguo na kutafuta ufumbuzi wa hizo changamoto. Changamoto za wateja wa biashara ya nguo. Baadhi ya changamoto zinazowakabili wateja wa nguo ni kama zifuatazo. Moja, kukosekana kwa maduka ya nguo kwenye eneo linalohusika. Mbili, upungufu wa maduka ya nguo kwenye eneo linalohusika. Tatu, huduma zisizoridhisha wateja wa bidhaa za nguo. Na nne, bei za nguo ziko juu sana. Sasa hebu tuone uchaguzi wa wateja wa biashara ya nguo. Uchaguzi wa wateja wa bidhaa za nguo hutegemea changamoto zilizojitokeza eneo fulani na uwezo wako kutoa huduma inayokidhi matakwa ya wateja. Moja ni wateja wa nguo wa kipato cha kawaida. Utachagua kundi hili la wateja kama eneo linalohusika halina kabisa maduka ya nguo za wateja wa kawaida. Sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika yapo maduka ya nguo za wateja wa kawaida, lakini huduma za maduka haziridhishi. Sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika yapo maduka ya nguo za kawaida, lakini bei za nguo ziko juu sana. Mbili, wateja wa nguo wa kipato cha kati. Utachagua kundi hili la wateja kama eneo linalohusika halina kabisa maduka ya nguo ya wateja wa kipato cha kati. Sababu nyingine ni kuwa kuna upungufu wa maduka ya wateja wa nguo wa kipato cha kati katika eneo linalohusika. Sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika yapo maduka ya nguo ya kipato cha kati, lakini huduma za maduka haziridhishi wateja. Na sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika maduka ya wateja wa nguo wa kipato cha kati yapo, lakini bei za hizo nguo ziko juu sana. Tatu ni wateja wa nguo wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Utachagua kundi hili la wateja kama eneo linalohusika halina kabisa maduka ya wateja wa nguo wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Sababu nyingine ni kuwa kuna upungufu wa maduka ya wateja wa nguo wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Na sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika yapo maduka ya wateja wenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini huduma za maduka haziridhishi. Na sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika yapo maduka ya wateja wenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini pamoja na hayo bei za bidhaa za nguo ziko juu sana. Nne ni wateja wa nguo maalumu.
Utachagua kundi hili la wateja kama eneo linalohusika halina kabisa maduka ya nguo maalum kama vile nguo za shule, nguo za majeshi, nguo za hospitali au aina fulani za nguo za wateja. Sababu nyingine ni kuwa kuna upungufu wa maduka ya nguo maalum. Na vile vile sababu nyingine inaweza ikawa eneo linalohusika yapo maduka ya nguo maalum, lakini huduma za hayo maduka haziridhishi wateja. Na sababu nyingine pia inaweza ikawa eneo linahusika yapo maduka ya nguo maalum, lakini bei za hizo nguo maalum ziko juu sana. Tumefika mwisho wa mada yetu ya kuchagua wateja wa biashara ya nguo. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.